Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tukiendelea na ujumbe wetu wa leo, mada ni ile ile, atawadhu, unyenyekevu. Moja kwa moja tunakutana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakhfidh janahaka liman tabi'aka liman ittaba'aka minal mu'minin, Suratu Shu'ara aya 215. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamisha ubawa wako, inamisha ubawa wako kwa wale waumini ambao wanakufuata, uwe mnyenyekevu. Anaelekezwa Bwana wa mabwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba awe ni mnyenyekevu kwa wafuasi wake waumini ambao wamemkubali, pamoja na kukubali yale yote aliyokuja nayo. Huyu ni kiongozi mkubwa katika dunia, bali kwa imani ya sisi Waislamu tunaamini kwamba ndiye mtume ambaye hatofikia daraja yake wala hajapata kufikia daraja yake mtume mwingine yoyote yule. Ni wa mwanzo na ni wa mwisho, hatopatikana mtume mwingine badala yake. Naye anaambiwa haya, awe mnyenyekevu. Vipi wewe ambaye ni kiongozi katika ngazi za kisiasa yoyote iwayo, au kiongozi wa dini kwa nafasi yoyote ambayo unayo? Leo baadhi ya wanazuoni wametoka katika maadili mema na miongozo hii mitukufu, wanakuwa ni watu ghali, hawafikiki wala hawasogeleki. Tunayaona leo baadhi yetu tunatembea na mabodigadi, walinzi maalum. Shekhe huyo ana walinzi watano, walinzi wanane. Nini ambacho anakihofu? Unyenyekevu wake mbele ya Allah uko wapi mpaka unaweka walinzi? Ina maana kwamba hautoshi, hauna tabia ambazo zinakufanya uwe huru, labda una makando kando yanayopelekea kwamba unajenga hofu. Lazima ulindwe, lazima watu wakuhami kwa kila wakati wako, kwa kila safari zako na maeneo yako. Haikatazwi wala si dhambi mtu kuwa na atbaa hawari, wale wapambe wako ambao lengo si kukulinda kwa kiwango hicho, lengo ni kukupa kampani, kwa kuwa wewe si mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Lakini haya yanayoendelea ni kutoka katika maadili na miongozo hii ambayo tumeipokea ndani ya Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa tawadhu, unyenyekevu, pale ambapo aliwasifu wapenzi wake, Allah na wapenzi wake ambao amewasema katika maeneo mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu, inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika ya wapenzi wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawahuzuniki. Na hawa aliwasema katika suratu Al-Maida aya 54, yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, Allah anawapenda na wao wanampenda Allah. Ni wadhalili mno wanapokuwa na waumini ndugu zao, wanaonekana ni dhalili sana, lakini aizza ala alkafirin, ni watu watukufu na wababe kwa makafiri, hawana mzaha wanapokuwa katika maeneo ya makafiri. Pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kudharauliwa au kutusiwa, wanakuwa ni wababe na wala hawahofu lolote katika eneo hilo. Huyu ndiye Muislamu, na hii ndio sifa ya kila aitwaye mu'min muslim au aitwaye sheikh au aitwaye allama mwanazuoni. Hii ndio sifa yake. Yeye anapendwa na Allah na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.